Makanisa mangapi, yana umri gani, imefikisha watu ngapi, watakutajia. Lakini si ndio tabu tena. Ikitokezea basi huo msikiti ukazinduka kufanya namna hiyo, itakuwa ile kuunganisha unganisha, wewe basi tafuta school fees nusu kidogo na sisi ndio. Wakati msikiti ni jukumu la jamii, ni jambo la kijamii, sio jambo la mtu pekee. Ukishapewa dhima, ndio maana zikaitwa aitami. Hizi ni aitami, yani misikiti ni katika moja ya mayatima. So mayatima tu kwamba kwa maana ile physical kwa mwanadamu ndio yatima, mtoto amefiliwa na baba yake ndio yatima, la, hizi pia mali zinazosimamiwa pia ni yatima. Na innal ladhina yakuluna amwala yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Mwingine anaweza asiwe asili, lakini amekuwa nini? Amekuwa stagnation, yani yuko tu amekaa, yani hana fikra, hana mipango kwenye ule msikiti kuna nini, kuna hitajika kitu gani, majirani vipi, wanakwenda vizuri. Bali saa nyingine ndio ukitaka jambo inakuwa pia uzito. Unajua bajeti wiki mwezi huu ndio bajeti zimekuwa hivi, zimekwenda hivi. Sasa zile mali sijui lengo lake ni nini. Yani wa innahu lihubbil khairi la shadid. Kama mwanadamu kwa kupenda mali ni mno. Yani anapenda aione tu bwana, hivi 2 billion bwana kwenye account yangu, hivi 1 billion bwana katika, basi zinafanya nini? Lazima zile zizungurushe zifanye katika jamii. Hii ndio kazi ya misikiti. Kwa hiyo msikiti ilikuwa ni kila kitu kinafanyika. Kwa hiyo wewe kufanya kazi yako ya ofisi ndani ya msikiti sio jambo baya, maadamu ile kazi ina uhalali. Ondoka unataka kuzijaze kwenye laptop yako, kwenye kadha wa kadha, ukafundisha watoto, ukakaa, ukafanya majlis. Muhimu kwamba yasiwe mambo ambayo nje ya kiibada. Ndio maana salafu salih zamani walikuwa namna hiyo, walikuwa hiya saatu ghafla. Na misikiti ya zamani hata ukienda mle baina magharibi isha utakuta hata wazee wana vikao vyao na vibuli vile nao, kwa sababu sio kwamba ndio lazima iwe tasbihi tu, yani ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavifurahia. Wakikaa katika msikiti wanaimarisha, wanapanga mambo yao. Muhimu usiongee mambo ambayo yako nje ya kiibada, kwa sababu ukiongea mambo ya nje ya kiibada thawabu zako zinaliwa kama vile moto unavyokula kuni. Innal kalama fil masjid taakulu thawaba kama taakulu narul hataba, kwamba maneno katika msikiti au kama qala Yesu salam, maneno katika msikiti hula thawabu. Maneno yote nje kwa wanapanga mipango hapa ambayo ya porojo tu, basi hula thawabu zako zile, kama vile moto unavyoshambulia kuni, mara itakaja majivu, au kama moto unavyoshambulia makaa, mara inakuwa majivu. Kwa hiyo unapokaa msikitini ujue unafanya jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analidhia. Wafudhila qiyamul layli fi thuluth al-akhir, anasema Sheikh, na imefadhilishwa qiyamul layli mwisho wa ile, yani wanasema wenyewe the availability and accessibility iko the last third of all the night. Sasa wewe ukihangaika mchana huko upati kitu. Kwa hiyo anasema kwa wafudhila qiyamul layli fi thuluth al-akhir, imefadhilishwa qiyamul layli yote najua ni jambo la fadhila kubwa, lakini thuluth al-akhir mwisho, na hii ni kila siku mwisho wa ile thuluthi ya mwisho, ndio kila siku ile thuluthi ya mwisho fadhila. Lakini ikiwa siku ya Ijumaa the whole day, kwamba siku yote ya Ijumaa ina fadhila wewe ukaihuisha, kuanzia ile magharibi ikishaingia, basi Mwenyezi Mungu anateremsha nafahati zake na siri zake, lakini wengi tunakuwa tumeghafilika. Sasa hivyo ndio wewe unataka uishughulishe, hasa Ijumaa kwa wakati wetu inatokea astaghfirullah adhim, mtu anafika Ijumaa hawezi hata kudiriki Suratul Kahfi mara moja kuisoma. Jumaa nzima inapita mara moja, na sunna mara mbili, usiku mara moja, mchana mara moja kusoma Suratul Kahfi. Lakini basi mtu adiriki hata hiyo mara moja, hata ile kupata akapitia nusu ndo kazongwa na jambo, haiwezekani. Nini? Kwa sababu ya ghafla. Sasa wewe ukiimarisha wakati ambao watu wameghafilika, maana yake una daraja kubwa sana, kwamba una mahaba ya Mwenyezi Mungu na radhi zake, na pia unawafatisha watu wema walivyokuwa wakifanya, na utakuwa miongoni mwa wao. Kwa sababu nini? Tunasema dhalika shahrun yaghfulu anhu nnas, huo ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika, mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo Sheikh akatuambia hapa kuna ishara kubwa ya kuimarisha wakati, kuutumikisha wakati katika namna nzuri. Na jambo la wakati ndio umrul haya, ndio maisha ya mwanadamu. Kuutumikisha wakati. Siku zote tunazungumza mtu anaozingatia wakati maana yake amefanikiwa sana kwenye mambo yake. Kwa nini akasema kwamba wafudhila qiyamul layli fi thuluth al-akhir? Anasema lighaflati akthari an-nasi fihi an dhikri, kwa Ghafilika watu wengi sana kumtaja Mwenyezi Mungu kama hiyo. Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatwambia katika hadithi sahihi kwamba anasema kwamba aqrabu ma yakunu rabbu, karibu mno anayokuwa Mola mlezi, minal abdi, na mja wake, fi jawfi llaili al-akhir, ni ile usiku wa manane, ule katikati ya usiku, usiku wa manane wakini wa mwisho. Fa in istata'ta, ikiwa utaweza, antakuna mimman yadhkuru Allah fi tilka saa, ikiwa utaweza kuwa miongoni mwa ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu katika saa hiyo, fakun, basi kuwa. Na dhikrullah ina maana kubwa sana. Dhikrullah si mujarrad wa kukaa kusema subhanallah alhamdulillah basi. Dhikrullah maana yake hata ile kufikiri mambo ambayo yanakupelekea umridhishe Mwenyezi Mungu. Kwa unafikiri kwamba kesho utawafundisha vipi kwa sisi walimu, kukaa ukajitalii. Na wanachuoni wengi sana wametunga vitabu ni usiku. Hata Imamu Nawawi katika kisa vinanukuliwa kwamba alipokuwa amekufa, mmoja katika salihina akamuota kwamba ameingizwa peponi kwa jambo gani? Anasema nimeingizwa peponi kwa sababu kuizuia kalamu yangu wakati naandika ile nzi apate kuchukua wino, kama anatafuta maji katika kidau cha wino, kwa kuacha ile kalamu yake, manake kuwa anachova mle. Zamani kwa hamna pen, ball pen kama sasa hivi, zamani kwa vile kuandika kwa wino. Kwa hiyo akaisitisha ile kalamu yake kuingiza katika kwamba yule nzi ataruka, huenda ana kiu labda akapata umaji maji katika ile. Kwa hiyo kuisitisha jambo kama lile limempa thawabu kubwa sana. Na hiyo mara nyingi maulama wakitaja vitu kama hivi, yani kwamba ni ile kwamba la tahqiranna lil ma'rufi walau an talka akhaka biwajhin taliq, ni ile kwamba kutodharau jema hata kama liko duchu sana. Kukutana na ndugu yako tu kwa bashasha leo, kaifa hala, yani wewe unafurahi una smile, ni jambo kubwa sana. Mtume sakatwambia hata kama mwenyewe una matatizo yako, una family matters zako, lakini ukutana na mwenzio, kaifa halu khair, hii ndio toka Uislamu namna hii. Lakini ukiwa hauna hali kama hiyo, ma stress yatakujia mengi. Kwa hiyo anatuambia hapo, ukiwa unaweza kufanya namna hiyo, kumkumbuka Mwenyezi Mungu time hiyo, basi fakun, kuwa walidha yustahabu dhikru ta'ala fi amakin allati yakthuru fiha al-lagw. Anasema hapo kwa kumalizia ile ishara yake kwamba na hili ndio jambo linalostahbiwa, linaopendezeshwa na wanachuoni na linaosuniwa na wanachuoni kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu katika maeneo ambayo watu wameghafilika sehemu hiyo, billaghwi, kwa kufanya porojo, walaghati, na mambo ya upumbavu pumbavu, wayaqilu dhakirina, na kwa wachache watu wenye. Kwa mfano akatwambiaje, kama fi suqi wa majalisi laghwi, kama vile sehemu za sokoni. Umejaliwa ni mfanya biashara sokoni, jitahidi kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kupanga mipango ambayo itamridhisha Mwenyezi Mungu, sio tena ufanye mipango ya kumridhisha nani? Ibilisi, kwa sababu hiyo ndo nasema ni main center yake Ibilisi, kituo chake kubwa sokoni. Na ndio maana Mtume sallallahu akatufundisha dua ya kuingia nini? Ya kuingia sokoni. Ukiingia sokoni una dua maalum unatakiwa uisome, kwa sababu hii ndio inachotakiwa tulivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa, kwamba lile jina la Mwenyezi Mungu likawa saa zote uko pamoja nawe, basi la yadhurru, haiwezi kudhuru. Lakini hapa umekumbuka, hapa una ghafla, hapa ukadha, hiyo sio ma'asmihi. Lakini bismillah la yadhurru nini ma'asmihi, saa zote uko katika hadrati rahman. Ukitaka kufanya kitu unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeshika kitu bismillah. Ile kwa wewe kwa saa zote kwamba wewe Mwenyezi Mungu unamkumbuka ni jambo ambalo litakufanya uwe katika mahaba ya Mwenyezi Mungu, uwe katika radhi za Mwenyezi Mungu, uwe katika kipambo cha salafu salih ambao wema waliotangulia, na ndio jambo ambalo umefanya kubwa sana. Dhalika shahrun yaghful anhu nnas, kwamba huo ni mwezi watu ambao wanaghafilika sana. Kwa hiyo wewe uishi mwezi kama huo kwa kufanya ibada mbalimbali kutokana na hadithi sahihi. Kutokana na wakati tutasimama hapa. Tumefika faida yetu ya sita kwa sababu ya maelezo yake tumekoma hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikia, wiki ijayo tutaendelea kwamba vipi Muislamu anapokuwa anahuisha zile nyakati watu ambao wameghafilika, anakuwa miongoni mwa watu gani? Kwa maana kwamba wewe kwa mwezi wa Shabani ukawa active katika ibadati, unakuwa ni miongoni mwa watu gani? Mwenyezi Mungu atuwafikie, atupe umri, tujalie miongoni ambao wakiambiwa wanayaelewa na wanayafanyia kazi, sio kwamba wanaelewa wanapuuza.
Kwa sababu kuelewa kitu alafu kwa kipuuzo hujakifanyia kazi, yani ni swali gumu sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo ni gumu kulijibu. Kwa sababu gani? Ushaelewa, ushaambiwa, ushajua, lakini basi imebaki kujua tu, kujua haina impact yoyote. Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Swali kutoka kwa Mwenyezi Mungu, alafu akatuonyesha nini kitu kitachokuwa baada yake ikiwa wewe hujatekeleza hivyo. Ni maktan, machukivu, na machukivu yakitoka kwa mkubwa yanakuwa na athari kubwa. Sikwambie kutoka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie tumiongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha.